Karibu Tuzo Online.
Taarifa hizi za MANZOKI ambazo zimekuwa gumzo kwelikweli mitandaoni toka zilipoibuka baada ya klabu ya Yanga kutangaza kwamba kuna jambo kubwa kaa tayari, ni kwa kiasi kikubwa zimewachanganya sana watu. Pengine ni taarifa ambazo kwa hivi sasa wengi hawakutarajia kuzisikia. Na ni kweli Ahmed Ally alisema klabu ya Simba imeachana na mpango wa kumsajili MANZOKI sababu dili lake limekuwa na vizungumkuti sana. Yeye anasema ana mkataba umebaki miezi miwili, lakini klabu inasema ana mkataba hadi 2024. Baada ya taarifa hizi sasa mpya kuzagaa kwa kiasi kikubwa, Crescentius Magori yeye alianza kwa kuposti picha ya MANZOKI na kusema kwamba eti MANZOKI nini, wacha hiyo. Sasa Ahmed Ally naye ameshindwa kuvumilia na kuandika ya moyoni juu ya taarifa hizi za MANZOKI kujiunga Yanga akisema labda ni Masoki. Sasa tuanze kwanza na Edo Kumwembe, mchambuzi nguli wa michezo nchini Tanzania, ambaye yeye alianza kwa kusema akiwa ameposti picha ya MANZOKI, anasema ligi ikianza inabidi tupumzike, tuanze kucheki ligi. Kwa mfano shabiki wa Simba ambaye amepandishiwa tozo, bei ya mafuta imepanda, amefungwa na Yanga, anapaswa kupumzika. Leo unamwambia MANZOKI anakaribia kwenda Yanga, unamchanganya. Hata shabiki wa Yanga anaona amefanikiwa mambo mengi mwanzo wa msimu, kumpata Aziz Ki na pia kuifunga Simba, anajikuta anataka concentration na ligi na michuano mbalimbali. Ukimletea habari za MANZOKI anaanza kuitumia akili yake katika mambo ya nani ataondoka ama kama kweli watampata. Unamchosha tu. Ligi ikianza tupumzike, tuangalie mbele. Kwa nini kila siku tunapenda kuwachosha mashabiki wa Simba na Yanga? Lazima tugombee mchezaji? Lazima tuhusishwe na mchezaji mmoja? Ushabiki wetu ni mkubwa kuliko mpira wenyewe. Tutafika mbinguni, tumechoka sana. Maneno ya Edo Kumwembe. Lakini Ahmed Ally yeye anasema tulieni, atakayetangazwa kesho saa 5 ni Masozi, sio MANZOKI. Mlete Masozi, mlete Mazosi, mlete Masozi. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally ambaye naye ameona atie neno juu ya hiki ambacho kinaendelea, mijadala ikiwa ni mikubwa kwelikweli kwamba huenda MANZOKI akatua katika klabu ya Yanga. Tuandikie maoni yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.